Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kutoa pongezi zangu za dhati sana kwa mwanadiplomasia namba moja ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, uimara wa wizara hii ya mambo ya nje chini ya dada yangu na kiongozi wetu Daktari Stergomena Tax pamoja na naibu wake kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio na kukimbia kwa kasi kubwa sana katika diplomasia ya uchumi. Hatuwezi kutaja mafanikio haya na kumwacha waziri wetu wa mambo ya nje Daktari Stergomena Tax na naibu wake. Hongereni sana viongozi wetu wazalendo, mnampa rais wetu heshima kubwa, mnalipa taifa letu heshima kubwa sana katika masuala mazima ya diplomasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme maneno yafuatayo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania ndiyo roho ya mambo yote yanayohusiana na maendeleo ya uchumi wa taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Nje inajihusisha na mambo makubwa yafuatayo ambayo baadhi ya wabunge wameyasema. Hauwezi kuzungumzia swala la uwekezaji kwenye nchi yetu ya Tanzania bila kuigusa Wizara ya Mambo ya Nje. Hauwezi kuzungumzia masuala ya utafutaji wa masoko bila kugusia Wizara ya Mambo ya Nje. Hauwezi kuzungumzia mambo ya grants and loans bila kuzungumzia Wizara ya Mambo ya Nje. Hauwezi kuzungumzia habari ya kuwavuta watalii kutoka katika pande zote za dunia bila kuzungumzia Wizara ya Mambo ya Nje. Hauwezi kuzungumzia mafanikio ya mikutano mikubwa ya kitaifa na kimataifa ambayo viongozi wote wa kidiplomasia wa nchi wanahudhuria bila kuigusa Wizara ya Mambo ya Nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimkakati, strategically, Wizara ya Mambo ya Nje tukiamua kuiweka kuwa wizara ya kimkakati ndiyo roho ya kufanya transformation ya uchumi na uwekezaji katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeyasema hayo kwa sababu tumekuwa tukiichukulia Wizara ya Mambo ya Nje kama wizara tu ya watu kwenda kwenye mikutano, na nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa rai kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ni wizara inahitaji kupewa fedha za bajeti kubwa ya kwanza kwenye taifa hili ni Wizara ya Mambo ya Nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikupe mfano mdogo. Hapa tunapozungumzia, unaposema tumejenga mabarabara makubwa, tukisema tunajenga tunapanua bandari. Juzi tumezungumza jambo la bandari hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni nani walifanya juhudi kuhakikisha kwamba wawekezaji hawa wanapatikana? Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini cha ajabu, hata inapofika kwenye kuzindua miradi hii, hawa watu hata hakuna mtu anajali, hakuna mtu anajua kwamba kazi kubwa ya kizalendo imefanywa na Wizara ya Mambo ya Nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie strategically as a nation, kama tunataka kufanya transformation ya kiuchumi, kama tunataka kufanya transformation ya uwekezaji, kama tunataka kufanya transformation ya kukuza diplomasia, wizara hii sharti serikali tubadilishe mindset, watu hawa wapewe fedha. Hapa ninapozungumza, nani anatafuta masoko ya parachichi za Tanzania? Mambo ya nje. Nani anamsaidia Mwigulu kwenda kuleta mikopo? Mambo ya nje. Halafu nenda kaangalie bajeti yao, utaona kabisa kama nchi bado hatujadhamiria kulibadilisha taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa wito serikali, kama tutakuwa tumechelewa mwaka huu, na tunaye mwanadiplomasia Mama Tax, kiongozi mtulivu mwenye uwezo mkubwa sana, yeye na naibu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa wito, kama tutakuwa tumechelewa mwaka huu, tujipange mwaka unaofuata, tudhamirie kuleta transformation ya kiuchumi, tuweze kuempower wizara yetu ya mambo ya nje ili FDI zije za kutosha, taifa letu lipige hatua, changamoto za ajira alizosema daktari na watu wengine ziweze kumalizika. Jambo la pili, Mheshimiwa, jambo la pili nataka nizungumzie Zanzibar leo.
Malizia nusu dakika.
Asante Mheshimiwa, naomba nimalizie tu Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar hawana wizara ya mambo ya nje. Na hili naomba niliseme mwenyekiti, univumilie kwa kidogo sana Mheshimiwa Mwenyekiti wangu. Zanzibar hawana wizara ya mambo ya nje.
Zanzibar wanategemea wizara yetu hii ya mambo ya nje kuweza kuwasaidia watu wetu wa Zanzibar katika kuleta FDI, katika kuleta utalii na katika masuala mazima ya uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania. Niwaombe Wizara ya Mambo ya Nje, chochote mnachokifanya, mabunge mengine yatakuja tutawahoji, ni uwekezaji kiasi gani umekwenda kwa wenzetu wa Zanzibar ambao ni partner iko kabisa katika muungano huu tulionao wa Tanzania. Wazanzibari wanahitaji wasaidiwe sana kwa sababu wao hawana wizara inayojitegemea nje ya hii. Mheshimiwa Waziri, tuna imani na wewe, tunakuomba. Rais Mwinyi anafanya kazi kubwa, na ninatoa rai Rais Mwinyi apatiwe utulivu Zanzibar, aendelee kuijenga Zanzibar. Chokochoko ziache Zanzibar ili Rais Mwinyi kwa uwekezaji huu tunaozungumza aweze kufanikiwa. Na la mwisho lakini sio kwa muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana.